Sijaendelea ni kusomea kitabu cha Ayubu sura 20 mstari wa 4, Ayubu sura 20 mstari wa 5. Inasema ya kuwa shangwe ya waovu ni kwa muda kitambo, na furaha ya mpotovu ni ya dakika moja tu. Katika kitabu cha Ayubu sura 20 mstari wa 5 inasema ya kuwa shangwe ya waovu ni kwa muda kidogo, na furaha ya wapotovu ni ya dakika moja tu. Ya moja kitu ambacho kimenileta mbele zako hapa, natambua fika ya kwamba CCM pengine mnaweza mkawa na 100% kwamba mtashinda. Of course sioni mabadiliko ambayo yatafanyika yoyote, hata kama tungesema tukapige kula au la, kwa sababu natambua fika ya kwamba ni lazima mtapita kulingana na namna zenu na mbinu ambazo huwa mnazifanya. Lakini nina jambo juu yenu CCM ya kwamba pamoja na pengine mnaweza mkawa kwenye furaha ya kwamba bado mtaendelea kushika kijiti hiki ama bado mtaendelea kushika utawala huu ama mamlaka haya, ni vyema mtambue kama nilivyotangulia kusema awali ya kwamba ikiwa hamtaweza kuingiza ubinadamu juu ya kujali maisha ya watu, ninyi ambao mnapenda muishi, alikadhalika pia watu wengine waishi namna vivyo vivyo mnavyopenda watu wenu wafanyiwe pengine na watu ambao ni wako pembeni na mazingira hayo, na nyie pia mfanyiwe vile vile, na watoto wa wengine nao wafanyiwe vile vile. Lakini hiyo furaha ya kwamba mnaweza mkaendelea, msijaribu kuweka namna hiyo mkiwa mmefurahia kwamba tutatimiza eza matakwa yetu na malengo ya kuendelea kufanya mabaya. Katika moja ya vitu ambavyo wanadamu wanatakiwa mjue ya kwamba mjue dunia sisi ni wasafiri, ni maisha gani ambayo mwanadamu utayaishi ambayo utakaa milele? Ni maisha gani ambayo utayaishi utakaa milele? Maisha yote ya mtu mwovu yana mwisho wake, na siku zote umoja wa watu ovu hauwezi ukadumu. Maisha yote ambayo utayaishi yana malipo yake. Hata kama mnasibia kwamba mtaendelea kwenye uchaguzi mtabaki wale wale, lakini vyema badilikeni mioyo, isifike mahali mtimize matakwa yenu kwa ajili ya kwenda kuumiza wanadamu na kuumiza wananchi. Jaribuni kuishi maisha ya utu na ubinadamu, hata kama utaishi maisha hayo pengine ya kujivuna, kuisifia kwamba bado tutaendelea kutawala. Ni maisha yapi ambayo uondoki mwanadamu? Ni maisha yapi ambayo uondoki? Kila mtu hapa chini ya jua atakuja ondoke, lakini baada ya kuondoka jitafakari ya kwamba uliacha maisha gani duniani, kwa sababu utambue kwamba baada ya maisha yako maisha mengine ambayo utayaishi, malipo yako yataonekana wapi ikiwa utakuwa ni mbaya tu wa moyo siku zote, ikiwa utakuwa ni mtu ambaye unaumiza watu na ukiwa umeweka mifumo na system ya kwamba bado hata uchaguzi na miaka inayokuja bado utapita. Sikia Biblia, furaha ya waovu ni ya muda wa kitambo tu, ni ya muda wa kitambo. Maisha yapi ambayo mwanadamu hufikia mwisho wake? Ni kweli mtaendelea kuongoza nchi hii, lakini badilikeni mioyo. Usia wangu juu ya maisha yenu, badilikeni mioyo. Ikiwa haitaweza kufanyika lolote juu ya Mungu, hasa kwenye nchi ya Tanzania, hata kama mtashika mamlaka, usia wangu na ujumbe wangu juu yenu, badilikeni mioyo, kwa sababu kila maisha yana malipo yake. Hakuna kitu ambacho takiishia hakitaweza kuja kuwa na malipo yake. Mungu lazima atakuja alipe tu siku moja, atakuja alipe, atakuja alipe kwa namna yote, hata kama ongelea wa Tanzania miaka yote, lakini Mungu atakuja alipe tu, atakuja alipe, atakuja alipe, hatakuja kunyamaza kwa mambo ambayo yanazidi kuendelea. Tuishi maisha ya haki, tusiishi kwa kujisahau wanadamu. Mtapita ndio, katengenezeni namna wanadamu kuishi vizuri, sio kwa sababu mmejivuna hivyo sasa ndio mwanze kutesa wanadamu. Malipo yake yapo yanakuja, ambayo mwisho wa siku mtakuja muone ya kwamba mlikuwa na haja kuomba mambo kama haya. Samueli wa pili sura ya 4 mstari wa 11. 4:11 nasema, Samueli wa pili sura ya 4 mstari wa 11, basi iwapo watu waovu wamemuua mtu mwenye haki kitandani mwake, je, sasa nisitake zaidi damu yake mikononi mwenu na kuondoa ninyi katika nchi? Iwapo watu waovu wamemuua mtu mwenye haki, mfano kwa haya ambayo yanaendelea juu ya nchi ya Tanzania ambayo imeenda kipindi cha nyuma hapa, watu wanatekwa, watu wanakufa, Mbarikiwa Mwakipesile ananyanyaswa kwa kitu ambacho hakina hatia yoyote ile. Anasema Mungu kwamba iwapo watu waovu watakuwa wamemuua mtu mwenye haki, nami nitaitaka damu yake mikononi mwao, na mimi nitawaondoa mara moja.
Kwa maisha yoyote yenye dhambi, mara zote tumekuwa tukisema kwamba mtu anapokuwa anakukemea pengine uovu unaofanya, anakuwa pengine hana nia mbaya na wewe, lakini anajua ya kwamba yapo malipo juu ya mtu ambao unaishi kwa dhambi, yapo malipo, yapo mabaya ambayo utakuja yavune mwisho wa siku. Sasa kabla hujapata, ni vyema ujulishwe ya kwamba badilika, badilika, geuza moyo wako, geuza moyo wako. Hakuna mmoja wa waovu unaweza kadumu, hata kama mngeliishi kwa kunemea kwa muda kama huu, ya kwamba pamoja bado mpo mnaendelea kushika nchi, lakini vyema mtambue ya kwamba kila kitu kina mwanzo na mwisho. Mwanadamu ulitoka uchi, utarudi uchi. Ishi kwa kujinemesha, kwa kuumiza watu, endelea kwa nafasi ulio, lakini mwisho wa yote ni kwamba utaviacha vyote hivyo na kurudia yule ambaye alikuumba. Isaya, nimalizie Isaya sura 46 mstari wa 10. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikasema shauri langu nitasimama nami nitatenda mapenzi yangu yote. Nitangazaye mwisho na aliyetangaza mwanzo ni mimi Mungu mwenyewe. Nitakuja na huo mwisho utakuja kuwepo tu. Nitangazaye mwisho ni mimi. Na ndio maana niwaambia kwamba najua kwamba mtashinda, lakini furaha hiyo hiyo ya kwenda kushinda, katendeni wema, katendeni watu vizuri, katendeni watu haki. Nje na hapo, kila kitu kina malipo yake. Mwanzo wa mwanadamu upo na mwisho wake kwa namna yote ile. Hata kama angeliishi kwa kunemeka na unaona ya kwamba ni kama mpo salama kwa muda mwingi, lakini jua kwamba pua yako ilipo ndipo ambapo itakaporudi. Usia wangu ni huo. Amen.